Sana walioweza kuunganika na sisi mchana wa leo. It is all about God, it is all about him, it is all about him. It is all about him and him and him.
Yes, Lord.
Walio kwenye akaunti yangu ya Sir James Kenyan, continue sharing this video. Walio kwenye YouTube channel ya Pastor Ann Rollins ambayo ni Ann Warolens TV, endeleeni tu kukaa hapo tulisikize neno la Mungu kwa kifupi tu, alafu tuweze kuwaacha muendelee na kushughulika na mambo mengine.
Ni kweli. Ndio. Na
Mchungaji tu, mimi nataka, kuna mahali niliona kuna content ambayo tumeacha ama hatukuweza kumalizia last week. Huwa tunafanya live sermons on Tuesday, Wednesday and Thursday.
On Tuesday, Wednesday and Thursday.
Na kuna topic ambayo tumekuwa tukiendelea nayo na ni kama tumeshindwa kuimaliza, lakini naomba tuimalize leo sasa hivi hapa haraka haraka, hapa hapa hapa.
Leo tule mahali ambapo pamenona.
Kuna mahali nilisoma kwenye Biblia kwenye sehemu hiyo ambayo tuliacha, na ningetaka mchungaji Ann atarudi hapa na atatusomea. We have been Luke chapter 11. Tuko hapo Luka 11. Yesu anataka kuondoka, anataka kuwaacha wanafunzi ama anakamilisha mission yake, lakini akahakikisha kabla hajaondoka amewaachia tafsiri ama amewaachia ufunuo ambao ungewasaidia wanafunzi kushinda vita na kusimama imara katika huduma na katika wokovu. Na mojawapo iko kwenye Luke chapter 11 ambapo tuliona Yesu anaomba mahali, ndio, na wanafunzi wamejua kwamba Yesu ana tabia ya kuomba, ana mtindo, na wakamuomba tufundishe kuomba.
Ana mtindo.
Na hiyo yote tukazungumza ya kwamba Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kumfanya Mungu rafiki wao, making God a friend.
Dear friend, amen.
God remains God, supreme and powerful, lakini kuna venye wewe kibinafsi unaweza mfanya rafiki yako, mkaribiane na yeye, na tukapeana a personal friend, na tukapeana example.
Personal friend.
Mimi saa hizi ama wewe hapa huwezi muona President Trump, hata hamwezi salimiana kwa sababu ni rais mkuu mahali fulani, lakini kuna wale wanajua yeye ni rais na bado ni rafiki.
Ni kweli. Ni rafiki.
Kwa hivyo wana uwezo wa kula pamoja, boys club ambao wanatembea pamoja.
Kuna wale wa boys club. Aha, huo ni ufunuo.
Kuna wale hata sasa Kenya kumuona Rais Uhuru ni ngumu, lakini kuna wale ambao wanamjua ni rais na ni best yao,
Ni ngumu sana. Na kuna wale anapigia simu.
wapige story. Yesu akawafundisha wanafunzi akawaambia, mfanyeni Mungu rafiki, na mnapoomba semeni hivi,
Rafiki. Sasa.
mnapomfuata, mnapomkaribia, mnapomuomba, mnapomsujudu, mwambieni Baba yetu aliye mbinguni.
Yes. Approach him this way.
Approach him in a child father way.
Relationship.
A child ni mtoto na baba, uhusiano wa mtoto na baba.
Na baba. Amen.
Approach him na njia ya kwamba kando na kuwa yeye ni Mungu, ni baba ambaye ni responsible, ni baba ambaye ni caring, ni baba ambaye ni loving, ni baba ambaye ni
Oh yeah. Ni compassionate.
ana compassionate. Our Father who is at in heaven. Hata wakati huu tunapong'ang'ana na pandemic na matatizo mengi, kuna watu ambao wanamjua Mungu kama Mungu na kuna wanaomjua Mungu kama baba, na wanajua Mungu huyu ambaye ni baba hata turuhusu tuangamie kwa sababu sisi ni watoto wake.
At in heaven. Ni kweli. Sisi ni wanawe.
Tunaelewana? Sisi ni watoto wake. Kwa hivyo nataka uanze kubadilisha mtizamo kama vile tulivyosema jana. Usimchukue Mungu kama Mungu mharibifu, Mungu muuaji, Mungu muadhibu, Mungu ambaye kazi yake ni kutuadhibu. Kuna sehemu nyingine Yesu aliwafundisha wanafunzi, muiteni Baba, muiteni Daddy, wacha awe provider wenu, Baba yetu uliye mbinguni.
Baba ana majukumu.
Baba ana majukumu, ni responsible.
Baba anaweza kufikiwa na mwanawe.
It is easy for a child
A father is accessible To the children.
to the children. Ah, that is powerful. Baba ni accessible kwa watoto.
Akiwa Mungu kuna protocol.
Ni ngumu kwa sababu kumejaa mikakati na sheria na security.
Kuna sheria.
Tunaelewana? Kwa hivyo Na ethics.
Na ethics. Mambo mengi.
Na lazima uwe na appointment. Lazima uandike barua ukamwone Mungu.
Lakini akiwa baba.
Akiwa baba, bisha mlango na utafunguliwa.
Akiwa baba asubuhi, good morning.
Morning daddy.
Good morning my son.
Bisha bisha mlango atafungua.
Atafungua.
Baba hawezi katalia kwa sababu baba yuko peke yake huko ndani, hayuko na polisi.
Saa 6, umeshindaje daddy?
Muulize saa 6 ya usiku, daddy uko namna gani?
Daddy uko sawa?
Make God, let him be your father.
Oh yeah, oh yeah.
Even now as you pray at home, bring him closer in the relationship of a father. Lakini hii ni ya wale ambao wameokoka, kwa sababu kuqualify kuwa mtoto wa Mungu lazima ufuate mtoto wake wa kwanza anayeitwa Yesu Kristo.
Wamefanyika wana. Oh yeah. Ni kweli. Mzaliwa wa kwanza. Oh yes.
Tusikwame hapo.
Tusirudi hapo. Tutarudia.
Tukaenda Our Father who is at in heaven, right?
Hello, be thine.
Hallowed be thy name.
Yaani usalimiwe.
Tukaona sehemu ya tatu.
Hey, hello.
Hallowed be thy name. Wewe ambaye haukai mababa wengine, hallowed be your name.
Wewe ambaye ni watofauti
Your name be glorified. Separate his name na other failures.
from other names.
Other fathers who have failed.
Hey. Hey.
Separate him.
Ambao wamefeili katika majukumu yao.
Majukumu.
Oh my God.
Huyu baba hawezi faili.
Separate this heavenly father with your father who did not even raise you up, who never paid your school fees.
Who never even took you to school, who was not able to produce or even to provide for your necessities.
Oh my God.
Separate this father from those
Separate him. Separate. Put a distinction between the other fathers, whether they have failed or they have worked.
between the other fathers. And you know,
Oh my God.
huyu baba ako mbinguni, ako juu.
Aha.
Baba yetu uliye juu, juu
Kwa hivyo hawa baba wengine, wakati ambapo wewe mwana unamuita baba, pia nao wanamuita baba.
wako chini. Baba, mababa wa hapa duniani wanamuita pia huyo baba baba.
Hey! Oh my God. Kwa hivyo tunaweza kusema ni baba wa baba.
Ni father of fathers.
Oh my God.
Is somebody getting this revelation?
Hallelujah. Eunice Njoroge, karibu sana.
Tunataka kukuletea huyu Mungu akiwa packaged vizuri. Kuna watu walituletea huyu Mungu akiwa packaged vibaya.
Oh, thank you Lord. Akiwa amefunganishwa vibaya, kwa hivyo tukamkataa.
Mungu mwenye vitisho.
Tukamdharau.
Tukaona vile amefungwa, ile packaging wamemleta nayo.
Vile amefungwa. Oh my God, oh my God, oh my God. There is a time I talked about packaging.
Kuna watu packaging.
Ay, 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 ay.
Kuna watu wamemleta mtumishi Ann, kuna watu wamemleta Mungu kama bunduki, kama AK-47, a terrorist, a suicide bomber.
There are people who presented God like a terrorist. Oh my God. How do you present God?
Ameletwa ni kama AK-47, yeye ni anataka kutuua tu.
Yeye anataka kumaliza kila mtu.
Hapana.
Anafurahia kuona watu wakifa.
Ndio.
Anafurahia kuona watu wagonjwa.
Sasa sikiza. Ndio alikuwa hivyo. Baba tunayemjua from the Old Testament alikuwa hivyo. Alimaliza watu na maji, alimaliza watu na moto, alimaliza watu mara moja akawaangamiza. Lakini baadaye alipomtoa mwana wake Yesu Kristo akabadilisha, akasema sasa nimewapa neema, mtakapomfuata mwanangu na mimi nitakuwa baba kwenu. Na ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi, mnapoomba sasa sahauni huyu Mungu.
Ombeni hivi.
Huyu Mungu mliyeletewa ni kama kitisho. Ni kitu cha kutetemesha, cha kuua. Na hivyo ndivyo manabii wanafanya dunia mzima. Wameanza kumleta Mungu na packaging ya kwamba this God will kill all of us. Na sisi tunakuja kusema huyu Mungu, as long as Jesus died on the cross, he will have mercy.
On the cross. As long as the blood is still speaking.
We will locate mercy.
Oh my God.
We will locate survival. We will live longer. We will be here until the end of times.
Amen.
Am I talking to someone?
Thank you, dear.
Tunakupatia Mungu in a different package.
Amen.
Baba yetu uliye juu, juu, ako juu mbinguni, uliyeinuka, uliyeheshimika.
Shakapaka. Mbinguni, uliyeinuliwa, uliyetukuka, uliye zaidi ya wengine.
I love this daddy.
Oh!
I love this daddy.
Daddy who is in distinction.
Ako Different.
Yaani yeye akitenda mambo ni tofauti, akinena ni tofauti, akisaidia ni tofauti, akiinua ni tofauti, akiponya ni tofauti, akibariki ni tofauti, hey, akipenda ni tofauti.
Ni tofauti. Ni tofauti. Hapungukiwi. Hallelujah. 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 Na as long as umemwamini mwana wake Yesu Kristo, qualification ya kwanza ni hiyo.
Oh my God. You are qualified. Oh my God.
Uwe mweusi, Baba wa mbinguni ni wako.
Oh yeah.
Uwe masikini, Baba wa mbinguni ni baba yako.
Maana yote aliyempokea Yesu alipewa uwezo wa kufanyika mwana.
Yeye amefanyika wa kufanya rakobororobo yenda.
Makotopaka. Oh my God.
Labda wewe ni masikini, labda wewe ni mgonjwa, labda wewe hukusoma, labda wewe huna pesa, labda huna kazi, labda uko nazo, labda umeinuka. Zote kwa pamoja tumemfuata Kristo na tumefanyika wana wa Mungu.
Ni kweli. Amen. Hallelujah.
Our Father who is that in heaven, hallowed be thy name.
Your kingdom come.
Thy kingdom. Tulimalizia hapo ndio tushuke. Thy kingdom come.
Oh, ufalme wako uje.
Ufalme.
Protocol ya mbinguni ishuke mahali nilipo.
Sasa tukasema huyu baba amekuwa mfalme.
Oh my God.
Ni baba lakini ni mfalme.
Oh yeah. Yes. Yes. He's a father, yet he's a king.
But he's a king. He has a kingdom.
Oh my God.
Anatawala.
Oh God.
Ana uwezo. Ana mamlaka. Dunia sikieni.
Ana nguvu.
Ana, hey, powerful.
He's supreme. Yaani katika falme zote za dunia yake imezidi hizo.
Well able.
Oh my God.
Sikieni dunia, sikieni wa Kristo. Ni wakati wa kualika ufalme wa Mungu uje at your level, at your house.
Katika maisha yako at your level.
Yeye hawezi shindwa kuja kwako.
Kuna kitu tulisema.
Ni wapi mfalme hawezi ingia?
Kuna kitu tulisema. Wewe kwenda State House.
Ni ngumu.
Hata sio news.
Hata haitakuwa news.
Hizo sio news.
Timulienda State House.
Lakini State House ikija kwako, hiyo ni taarifa.
State House ije kwako. President itakuwa all over news
Na itakuwa katika zile story tunasema main stories.
ya kwamba rais fulani alitoka Ikulu
Alitoka Ikulu akaja kutembelea Ann Lawrence. You know, I'm prophesying, my God.
Rako. Na unakumbuka tukisema Mungu alipoamua kumuokoa Musa, alihakikisha kwamba msichana wa mfalme ameacha, anza hapa, ameacha kuogelea kwa swimming pool, akaenda kuogelea mtoni.
Oh, shut up, Eh. Oh. Ameenda kuoga. Ameacha. Kwa swimming pool. Mtoni. Oh my God.
Ufalme ukatoka kwa
Ufalme ukaagizwa na mbingu.
shuka mtoni, shuka matopeni, shuka msituni.
Shuka mtoni.
Ufalme ukashuka ukamuokoa Musa.
Hapo nimepata ufunuo ya kwamba kuna Mungu, kuna ufalme wa mbingu unaenda kuinfluence mtu kwa sababu ya mmoja anayetazama hapa.
Hey. Yes. Yes.
You know it is heaven that influenced the king's daughter to go and bathe at the river.
Go my God.
Na kwa hivyo leo kuna mtu ambaye anaenda kushinikizwa na mbingu, kurasimishwa, by force, asukumwe ili awe msaada kwako.
Na mbingu. Kuna mtu atasukumwa. Unajua kuna watu Mungu amebariki, wana vitu vya watu wengine, wana mali ya watu wengine.
Oh my God. Oh my God. Wana mali. Hey. Oh yeah. Oh yeah.
Sasa mbingu ina uwezo wa kushinikiza, wa kusukuma, nenda ukamuokoe.
Ina uwezo wa kupush, wa kuweka msukumo. Nasikia tu kwenda kukula chakula na hapa kwa kibanda kwa sababu ya mtu fulani.
Ehe, ehe, yes,
Hey, nasikia tu kwenda Gikomba, nasikia tu kwenda Kibera, nasikia tu kwenda Mathare, nasikia tu kwenda Kahawa West, nasikia tu kwenda Thika Road, nasikia tu kwenda Kasarani.
yes, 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 yes. Oh my God,
Oh, nasikia tu kwenda kukutana na mtu fulani.
atasinikizwa.
Huo msukumo, wacha huo msukumo uangukie watu walio na mali yetu.
Kuna watu watasukumwa. Tumia mtu fulani pesa, nunulia mtu fulani nguo.
Oh, wasukumwe, wasukumwe na mbingu katika jina la Yesu.
Can someone confess by writing, thy kingdom come?
Oh my God, thy kingdom come.
Andika, thy kingdom come.
Oh, thy kingdom come.
My Father in heaven, don't sit there when I'm dying and I'm not able to come there.
Just type there. Just type there. Oh my God. You cannot be at rest.
Listen, unajua nimejua njia ya kwenda kwa ufalme wa Mungu ni moja, kifo.
Ni moja. Hey.
Kwenda sisi kwenda kwa Mungu, njia ni moja, ni kifo.
Kwenda. Sisi kwenda. Aliambia Musa ukiniona umekufa. Ni kifo.
Lakini njia yake kuja kwetu ni nyingi.
Kuja. Kushuka.
Njia, sikia, sikia.
Njia ya ufalme wake kushuka kwetu.
Njia ya ufalme, sikia nikwambie hii. Njia ya ufalme wa Mungu kushuka ni nyingi. Nikupe moja.
Moja.
Yeye ameficha mtumishi mtoni, anatuma ndege. Ufalme unapika, ufalme unapika kule mbinguni nyama na chapati.
Unashuka. We, ateke.
Ufalme unapika.
Ufalme uko na kitchen.
Hujui ufalme upika?
Hai.
Ngoja nikulete karibu. Wacha nikwambie, Listen to this.
Lord.
Ufalme uko na kitchen. Nikukumbushe.
No, uko na grill ya kuchoma nyama.
Uko na wapishi.
Ai, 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 machef.
Ufalme wa Mungu uko na kila kitu.
Ni kumaanisha chochote ambacho nahitaji iko huko.
Sikia ni Hey, he can provide. Listen, wana wa Israeli si walikosa chakula jangwani?
Oh my God. Ay, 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 ay.
Nani alipika?
Si ni mbingu.
Mana ilipikwa na nani?
Ilipikwa mbinguni.
Mana ilipikwa na malaika mbinguni.
Ai!
God, Mungu Baba hajapungukiwa.
My God. Na kwa hivyo yeye anatazama, anaona ni nini inahitajika kwa maisha yako.
Inapikwa.
Kama unahitaji nyama, kama unahitaji choma, kama unahitaji chemsha, kama unahitaji mkate.
Inatengenezwa. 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 There is a kitchen in heaven.
Hey, pokea.
Yeye mwenye kutuma kwenye kutuma ndege amlishe mtumishi, he is the same God.
Receive your provision. Oh my God. Kule. At the brook.
Yeye mwenye kutuma malaika wapike mana wana wa Israeli wa kule, he is the same God. Sio mara ya kwanza Mungu ameachilia ufalme wake ushuke. Aliyetuma mwanamke akaogelea mtoni aokoe Musa, huo ni ufalme.
Oh my God. Oh my God.
Ufalme una njia nyingi za kushuka.
Oh my God.
Ambia Mungu, ufalme wako ushuke kwangu nyumbani.
Oh Lord. Ufalme wako ushuke kwangu nyumbani Bwana.
Ufalme ushuke kwangu.
Oh, in the mighty name of Jesus.
Ufalme ushuke kwa taifa la Kenya.
Ufalme ushuke, ushuke na answer za mahitaji yangu.
Ufalme. And let me tell you, listen to this.
Oh my God.
Listen, huyu mfalme kwa sababu ni wa mbinguni na ni mfalme mkuu, akishuka tumifalme twingine twote twa mapepo tunajikunja.
Tunajikunja. Tunajikunja. Oh my God.
Tumifalme twote twa magonjwa tunajikunja. Tumifalme twa umasikini, twa uganga na uchawi tunajish.
Sikia. Oh my God. Sikia ufunuo.
Hora yonda.
Wakati ambapo alishuka akaingia katika nyumba ya Farao, mfalme Firauni akiwa na nguvu zake zote, he could not resist the daughter kutoka kwa nyumba kwenda mtoni.
Ehe. Yes. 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 Yes.
Hangeweza kumkataza katika nguvu za kifalme.
Amina.
Mchana wa leo mfalme akisema kwamba mtoto wake hatafanya hiki na hatafanya kile, it is settled, it is done. Lakini hapa mbingu, mfalme wa mbingu anashuka.
Akishuka, every other kingdom.
Hey, ay, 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 ay. Na anashuka sababu ya Musa.
Anashuka kwa sababu ya mtu mnyonge.
Anashuka kwa sababu ya mtu aliyefichwa mtoni.
Anashuka kwa sababu ya mtu aliyekuwa astamara.
Oh my God.
As long as you have followed Jesus, you qualify to invite the kingdom to your life.
Yeah. Oh my God. Oh my God.
My friend, we are praying. Even when people are worried, even when people are crying, even when people are stressed, even when there is depression all over the world, you have an opportunity to invite the kingdom of God, the kingdom of your Father.
Oh yes. Oh yes. Shakatana mazeka. My God, my God, my God.
And don't let anybody prove otherwise that you don't belong to that kingdom.
Don't let anybody intimidate you.
Hey, sema vizuri.
Don't let anybody intimidate you.
Ati wewe si wa ufalme.
Ati wewe hata kwanza unaongeanga aje?
Ati wewe umezaliwa wapi?
Ati wewe kwanza wewe unavaanga aje?
Wewe mweusi aje?
Unaona kwanza hata wewe hata unajuana na nani? Don't let anybody.
I know.
Oh, makotapaka.
Waambie, I know Jesus.
I know Jesus.
I don't know anybody else.
Ay, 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 ay.
I might not know anybody else.
Oh my God.
Simujui kiongozi, simujui daktari, simujui rais, simujui mbunge, simujui MCA, lakini ninamjua Yesu. Na kwa sababu nimemfuata huyu Yesu, ufalme wa baba yake lazima ushuke.
Lazima ushuke. Oh my God.
It is time.
Shukiwa na ufalme adhuhuri ya leo.
I invite the kingdom. I invite the kingdom in my life.
I invite the kingdom of God in my life.
I invite the kingdom.
Oh, makotapaka.
May he
Now when the kingdom comes, that means the ministers mbinguni kuna ma CAS wanashuka pamoja na baba.
wanakuja na yeye.
Wanashuka.
Hakuna mfalme anakuja.
Oh, kuna CAS wa fedha. Haya. Kuna CAS wa ujenzi.
Minister wa chakula.
Kuna minister hata wa ujenzi.
Mnajenga.
Anakuja anabomoa, anasema baba akisema hapa pajengwe nyumba, inajengwa hapa.
Kuna minister
Hey!
anakuja na yeye, anaitwa wa health.
Oh, kuna Mutahi Kagwe wa mbinguni.
Wakishuka, mfalme akija anakuja na cabinet.
Oh, akishuka ana cancel report ya madaktari hapa. Oh my God. Anasema I cancel this one. I cancel this one.
Huyu alikuwa masikini.
Alikuwa amesema,
Huyu ni masikini, Minister wa pesa.
walikuwa wamesema wamekupea 3 months ukufe. I cancel.
Cancel.
Oh my God. Are you getting this one?
Walikuwa wamesema kwamba utalala njaa, utaishi bila chakula.
Oh Jesus. Oh my God.
Kuna minister wa chakula ako hapo, anaambiwa feed them.
Feed them.
Huyu ni masikini, Alikosa pesa, minister of health wa pesa, pea yeye pesa.
Pesa.
Kwa sababu mfalme akija anakuja na cabinet.
Oh my God. Oh my God. Mfalme akija anashuka na ufalme wake makotorobo neko na mahandi.
Baba akija arakotererebo rekana. Na wale wamefanya study.
My God. Thank you Lord.
I wish one day we will be able.
Thank you Jesus.
Wale ambao wamefanya study kuhusu venye Mungu hufanya ministration na malaika wake.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh my God. Hallelujah. Thank you Jesus.
Mbinguni kuna malaika wa vita anaitwa Angel Michael, ni cabinet minister.
I feel the presence of God. Oh yeah. Mande korabasheka. Yes.
Kuna malaika wa kutumwa anaitwa Gabrieli, alitumwa kwa Mariamu, huyo ni minister.
Rama sheka tanama. Reko satarabayando. Makotiribohande ramazeka.
Kuna malaika ambaye anatumwa kupeleka zawadi.
Yes. Malaika washuke sasa kwa jina la Yesu.
Hererebo, Mungu ana njia ya kufanya kazi.
Malaika washuke sasa kwa jina la Yesu.
Hata mlio kwenye nyumba na hamna chakula, can I tell you today, invite the kingdom of God.
Oh! Wacha malaika. Oh my God.
Angels will send your providence.
They will send provisions today.
You will not die in the house.
In the name of Jesus. Wewe ambaye ni mgonjwa na huna matumaini, malaika ambaye ni minister wa health anashuka na baba yetu, anashuka katika ufalme wa Baba.
You will not die hungry. Rokabo remananaba rabo seka. Kuna watu wanaamrishwa watayarishe zawadi zako, watayarishe chakula chako.
Oh my God. Wacha waachilie.
Kuna malaika wanatumwa.
Wacha waachilie sasa. Katika jina la Yesu.
Harokaboyenda. Do I have anybody online?
Oh!
Kuna watu ama walituacha?
Kuna watu, umenipa ufunuo. Katika falme za hapa duniani kuna directives ambazo ni mfalme peke yake anaweza kupeana.
Uh-huh. Uh-huh. Ehe.
Kuna directives ambazo zimepita directive ya minister, zimepita directive ya general whatever, zimepita tu hawa watu wa chini, ambazo ni rais peke yake anaweza kuzipeana.
Yes. Yes. Peke yake.
Kama jinsi sasa kulivyo na corona, kuna directive zile President Uhuru anasimama anasema, nimesema nimekata kodi kutoka 16% to 14%. Hiyo ni directive ya president peke yake, hakuna mwingine anaweza kupeana.
Na usikie hapo hapo, mfalme akisema inakuwa sheria.
Akisema inakuwa sheria. Na sasa tunasema kuhusu mfalme wa wafalme, mfalme aliye juu ya mfalme wa nchi ambayo unatazama ukiwa.
Akitamka tu, mfalme wa mbinguni. Kai an wamemchukua Danieli, wamemchukua Danieli, wamemchukua Shadrach, Meshach na Abednego.
Eni. Eni.
Danieli wamemweka kwenye simba, kwenye tundu la simba.
Tundu la simba.
Lakini
Ametumana.
baba mwenye simba ndiye mwenye Danieli.
Na ndiye mwenye mfalme mwenye kuamrisha Danieli awekwe kwenye tundu.
Akasema, wewe simba, sio wakati wa kula Danieli, ni wakati mulale pamoja mpige story.
Wewe ni wakati wa fasting. Mfanye fellowship.
Unajua nilisema kuna simba duniani anaitwa corona. Ni simba anatafuna, ni aina ya simba anatafuna.
Ni aina ya simba.
Lakini Mungu ana uwezo wa kuambia corona, sikiliza, huyu na huyu na huyu, hawa na hawa na hawa usiguze.
Oh my God.
Kuna simba, kuna moto Shadrach wako ndani ya moto, na moto kazi yake ni kumeza, lakini yeye ni moto ulao.
Na sasa sikia. Na sasa si kuna nyoka wakati wa Musa.
Oh my.
Na sasa si kuna wachawi na waganga, na si wana nyoka zao.
Oh my. Na waganga.
Si baada ya zote kuangushwa na kujimanifest, si Musa anaangusha sasa mama wa hizo nyoka.
Anameza hii nyingine.
Anasema uka.
Kazi ya baba.
Anasema kuja. Kuja. Kuja.
Baba ana uwezo, mfalme wetu ana uwezo wa kuwakinga, kuwalinda, kuwaheshimisha, kuwainua, kuwaponya, kuwadumisha.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh yeah. Our Father is self-contained.
He has everything.
Oh my God.
We, soma mstari mwingine.
Mstari mwingine unasema kwamba give us each day our daily bread.
Tuko kwa Luke chapter 11.
Tumeanza hapo verse 1 tukiteremka. Na leo utupe mkate wa kila siku.
Tunakufunulia Mungu. Ate, give us
Give us each day our daily bread.
number one, provider.
My provider.
Provider.
Wacha kwanza nikuulize.
Listen. He is able, give us this day our daily bread. And I want to tell you today that God is able to provide for you daily.
Tell me.
You don't have, si lazima uwe na store, si lazima uwe millionaire, si lazima uwe na mashamba, si lazima uwe na magari, si lazima uwe na pesa.
Woi, woi. Huyo umebeba ufunuo.
Mungu tunayemwamini.
Unajua shida yetu, tunataka tukue na za kesho, na za kesho kutwa, na za next week.
Kama sasa.
Unajua hata wakati wa Musa, wakati ambapo mana ilinyesha, walikuwa wanaambiwa msiweke, ikifika jioni itakuwa ikifika kesho imeoza.
Yes. Usiweke. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kule mbinguni kuna malaika wa kupika.
Hey! Hey, ya.
Kuna provider.
Na anafanya kazi kila siku.
Kuna provider.
We unataka kukula, we unaenda kulia murara.
Tareke ngwire yani. Si vibaya kuwa na pesa, si vibaya kuwa na vitu nyingi, hata sisi tunazitafuta.
Ni kweli.
Lakini ni vizuri ujue hizo vitu kuna mahali zinaweza fika hazina maana na hazikusaidii.
Ni kweli. Niguo.
Unachokitaka ni Mungu. Kama saa hii
Niliambia watu juzi nikihubiri katika DMX Radio,
aya rabo, kuna watu online. Okay. Oh, labda alituacha.
nikawaambia sasa saa hii Kuna watu, niko na rafiki yangu ambaye mke wake ni mgonjwa. Wanaishi Runda. Wana pesa, wana kila kitu. Lakini kwa sasa hawezi kwenda US kuona mke wake.
Hawezi.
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 Si ati ni pesa hana.
Anako nazo.
Si ati ni ati Si ati documents hana.
Ati documents hana. Ako nazo.
Si ati hawezi pata watu wakubwa ambao wanaweza kumorganizia hata direct chartered flight. Hakuna kitu hawezi fanya, lakini kwa sasa bia icio itire na wĩra.
Itirĩ na wĩra. Are you getting me? It is time you start believing in this God who can provide for you every day.
Oh my God. Oh yeah.
Who can provide mahitaji yako any day. Who can provide for you anytime. Kuna wale wakati tulifungiwa sijui quarantine sijui nini.
Walifanya shopping.
Walifanya shopping.
Wewe unatukata.
Lakini wengine imeisha.
Unatukata, umetukata.
Imeisha.
Yes, James tumekatwa.
Imeisha. Ile shopping uliyofanya ujifungie kwa nyumba imeisha. Sasa lazima umwamini Mungu ambaye can be able to give.
Tulifanya shopping alafu watoto wakaidharikira na wiki moja. Anakula kama wamelipwa.
Believe in God who can provide daily meal, daily, Both spiritual, daily.
Daily. Hata Biblia hapa inasema hapa, Biblia inasema give us each day. Each day.
Each day. You know why, Ann? Tell these people, live each day At a time.
At a time. At a time.
Stop living a month.
Oh my God. Stop living your whole life.
Stop living your whole life.
Oh my God.
Live day, each day at Ishi leo.
Live each day at a time. Oh my God.
Kesho ni ya Mungu.
Kesho ni ya Mungu.
Jana imepita.
My friend, we had plans.
Hey.
We had plans for April. We had plans for March. We had plans. Hata wewe tulikuwa tunaambiana kama hatungekuwa tumefanya launch ya Kweomia.
Tungekuwa wapi?
Tungekuwa tulikatwa na corona. Sasa kuna watu walikuwa wamepanga ndoa. Kuna watu walikuwa wamepanga sijui nini.
Ruracio, kusafiri, mabiashara.
Kuna watu wamepanga maruracio. Kuna watu wamepanga kusafiri, biashara, mikutano.
Yote.
Oh my God. Including the church services ambazo tumezoea.
Kwa sababu Hata wengine tukimaliza, Hatujui kama wengine tukimaliza hii corona watarudi kanisani.
My friend. Sasa sikia, nitataka kuambia mtazamaji wetu anayetutazama hata hii service, enjoy the word of God now.
Because you don't know what will happen.
You don't know what is going to happen after here. Haujui.
Na tunataka huko kwa nyumba yako ubaki na Mungu huyu ambaye mkiwa na wewe, yeye na wewe, he still can provide.
Oh my God. Ubaki na Mungu. Hujui kama hii mitambo bado tutaendelea kuhubiri hivi. There's a time utakuwa unasema, oh, I wish ningesikiza.
Wale wahubiri wako wapi wa online?
Oh, wale wahubiri wako wapi wa online?
May God provide for what you need.
My friend. Oh, yeah.
Iwe spiritual, iwe whatever, iwe ni pesa, iwe ni chakula, iwe ni chakula ya kiroho.
Amen.
He is able to provide every day bread.
Every day. Oh, every day bread.
Soma, soma tumalize hii injili.
My God.
Soma tumalize injili.
Forgive us our sins.
Forgive us our sins.
Sisi ni wenye dhambi sana.
Wewe baba.
Baya sana.
Baba, sisi ni wakosaji.
Daddy, sisi tunakosanga sana.
Kwa sababu tukisema sisi sio watenda dhambi, tunakufanya muongo. Kwa sababu cha kwanza, usijuwahi ona mtakatifu.
Haki.
Usiwahi cheza kama msafi.
Sasa hapa ndio tunasema hakuna
Sikiza. Sisi ni watenda dhambi na njia gani? Number one, sisi tumezaliwa kwenye ukoo Na damu ya dhambi ya Adam and Eve.
Wa dhambi.
Walimkosea Mungu kutoka mwanzo na tulizaliwa kutoka the blood system ya asina. We have generational sins. Number two, tuko na dhambi tunazotenda sisi wenyewe. Na kutenda ni kumkosea Mungu na kumkosea mwanadamu.
Ni kweli.
Unamkosea, unavunja sheria za Mungu na unavunja sheria za wanadamu. Na kutenda ni mara nyingi unakosea kwa kufanya, unakosea kwa kuona, unakosea kwa kusikia, unakosea kwa kuhusishwa. Huwezi niambia kwamba wewe hutendi dhambi na wenzako mnaotembea na wao wanatenda dhambi. Maneno unayosikia yakizungumzwa na watu wengine kwa matatu na kwa TV na social media ni matukano. Hiyo inakunajisi wewe ni mtenda dhambi. Huwezi niambia macho yako hayajaona dhambi. Dhambi imejaa kila mahali, hata kwa mitandao, hata kwa nimeona juzi kila kampuni inataka kuadvertise product yao na wanawake wakiwa uchi. Hiyo ni njia ya kufanya watu waone dhambi.
Wakiwa uchi. Oh my God. Wana advertise mafuta ya uso, lakini mwanamke ako hapo bila nguo.
Sisi ni watenda dhambi. Hata unaona wana advertise unga na yule mtu ameweka hapo ni mtu ambaye hana nguo. Unashindwa unga na nguo zinaingiliana wapi?
Na nguo.
Tuko kwenye dunia ambayo imejaa unajisi.
Na tunachohitajika ni kukiri kwamba sisi ni wakosaji kila siku na kualika damu ya Kristo kututakasa.
Itutakase.
Na nikukanye, usiwaone wengine wakosaji kukuliko.
Wewe ni mkosaji zaidi.
Labda uliwaona wakati walikuwa wanakosea, haukujua walienda wakatubu. Don't point people and say, na tuliwakataza hapa kusema Mungu ameleta corona kwa sababu ya kanisa. Sijui Mungu ameleta corona, wachungaji wametenda dhambi.
Ati wachungaji sasa, kama jana mwingine akanitumia nyimbo akaniambia Mungu amempa wimbo ambao unakemea wachungaji wamekuwa walafi na nikajaribu nikajiuliza sasa kwa kweli, my God, my Father, my Father, my Father.
You are lost. You are lost. You are lost. Hii si kuhusu, na let me tell you, mbele za Mungu utasimama peke yako. Bila baba, bila mama, bila ndugu, bila watu mlioishi na wao, bila wale ulioona ni watenda dhambi kukuliko, utasimama mbele zake kwenye kiti cha hukumu. Hakikisha, na tunasema hii, at a personal level you repent your sins.
Repent.
At a personal level you go back to God. At a personal level you confess your iniquities, your transgressions, and you ask God for forgiveness.
Oh yeah, for forgiveness.
Forgive us our sins.
Our sins, for we forgive everyone who sins against us.
How do we qualify? How do we qualify to be forgiven? Si usome.
We qualify to be forgiven, for we also forgive everyone who sins against us.
So for you to be forgiven your sins, wewe kusamehewa dhambi zako, wasamehe wengine.
Wasamehe wengine. Sio wewe unataka kusamehewa. Wewe unataka kulipwa deni.
Ani wewe unajua watu?
Lakini wewe hutaki kulipana.
Ani wewe unajua watu?
Mimi.
Watu wanapenda kusamehewa, lakini hawapendi kusameheana.
Oh Jesus.
Watu wamebeba mizigo. Kuna mtu ananitazama hapa na mpaka wa leo analaumu wazazi wake hawakumsomesha.
Ni kweli. Hadi sasa.
Amebeba mzigo.
Hawakunilipia shule. Na wasirudi kunipigia hizo masimu, walijua mahali nilisomea.
Amebeba mzigo wa sister yake. Walinikosea sana.
Kama sio mama yangu.
Amebeba uchungu wa brother yake anayefanya kazi mahali fulani na hajampatia kazi.
Oh my God. Oh Jesus.
Akona uchungu wa sister zake walio Ulaya na hawamsaidii.
Oh my God.
Yaani yeye amebeba uchungu, amebeba vitu ambavyo vinamwangusha, because you are kubeba mizigo ya wengine, you are sinning against God.
It's true.
Forgive them.
Just forgive them.
Kuna watu wako hapa
And when you have not forgiven,
hajasamehe baba ya watoto wake.
wewe, kuna watu wako hapa hawajasamehe baba yao mzazi.
Hawajamsamehe.
Wanamwitanga shaitani na gomeo, gomeo.
Shaitani yeo. Yadirie mĩgũnda yothe.
Na gomeo. Gomeo ya tũciarire tũngĩtũhere.
Huyo alinizalisha mtoto, hiyo shaitani.
Shaitani.
Hajamsamehe
Yaani mpaka umetransfer makosa yaliyotendewa kwako na baba ya watoto wako, umeyatransfer kwa watoto.
kwa watoto.
Hata umeanza kurecruit watoto kuhate baba yao.
Deni baba yao na kuhetu wanaume ama kuhetu wanawake.
Oh my God. Kuhate wanawake.
Kuna wanaume wako hapa hawajasamehe wale wanawake walikuwa wameoa. Bado wanaona wanawake wote ni shaitani.
Wanasemanga wanawake wote ni shaitani, ni ngoma.
Wewe kama umebeba mzigo wa dhambi za wengine, zako utasamehewa namna gani?
Oh my God.
Deni kidogo ulishindwa kusamehe. Deni kidogo. Let me say this.
Deni kidogo. Oh my God.
Let me say, wacha tuiseme Ann.
Hey, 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 hey.
Deni kidogo, deni hata ukilipwa haiwezi kusaidia.
Kidogo. Oh my God.
Deni, deni ya ngiri, deni ya 1000 umejaa social media.
Baba, help me. And Jimmy. Ngiri ĩmwe. Atĩ ngoma ĩyo ndamĩkombeire ngiri na ndĩngĩndĩha ngiri.
Ngiri. Na ukipewa hiyo 1000 itakusaidia na nini?
Oh my God.
Na labda Mungu amekungojea usamehe hiyo deni ndio na wewe zako zilipwe, ama milango ifunguke.
Milango ifunguke. Oh Jesus.
Sisemi 1000 ni kidogo, usinibebe vibaya.
Hatusemi sio pesa.
Usiseme usinibebe vibaya, useme huyo mchungaji anaringa na 1000.
Anaringa sana.
Lakini compare what you gave na ile uchungu uko nayo.
Oh my God.
Compare 1000 na ile uchungu na matusi unatoa. Is somebody getting me? Compare, linganisha. Ukiona 1000 ni kidogo, matusi ni nyingi, samehe hiyo 1000. Watu wamesamehe mpaka pesa nyingi. Watu wamesamehe mpaka makosa waliofanywa mabaya. Forgive those people.
Vitu vidogo vidogo.
Vitu vidogo vidogo Sasa kama matusi ambayo hujaa social media ni ya makosa madogo madogo.
Ukatuma mtu mahali hakuenda. Oh my God. Madogo madogo.
Mtu mlipitana tu kidogo tu.
Bweha wadogo wadogo wanaharibu mzabibu.
Hata
Eni.
bweha wadogo wadogo.
Ni kweli.
Mungu nifukuzie bweha. Hawa wadogo wadogo wanamaliza mizabibu.
Wadogo wadogo.
Mungu niondolee hii lawama kidogo kidogo.
Oh my God. Oh my God.
Wewe na kama sasa vita ambazo zimejaa manyumbani, kwa sababu kunasemekana hapa Kenya mambo ya vita imejaa, zinaitwa domestic violence.
Imejaa. Domestic violence.
Unasoma unachanganyikiwa. Waliulizana unga, waliulizana chumvi, waliulizana kiberiti.
Unasoma.
Yaani makosa kidogo, SMS, SMS.
Waliulizana SMS. Waliulizana, wakakatana, wakauana.
Wakauana kwa sababu ya SMS imeandikwa hello dear.
SMS.
Hello dear, na mpaka Safaricom wanatuita dear.
Oh my God.
Wewe una Safaricom yenyewe inatuita dear. Wewe unaua mtu kwa sababu ameitwa dear na mtu mwingine.
Inatuita dear customer. Inatuita dear customer.
Dear customer.
Hata KPLC inasema dear customer.
Na hello dear. Yaani mambo madogo madogo yamekufanya ushikwe na uchungu. Ay, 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 I'm telling people, if you need God to forgive you, if you want God to forgive you, tissue, hata umetumia nyingi.
Oh my God. Wengine wanaulizana tissue. Tissue. Tissue.
Te tissue no yathira ku.
Dawa ya magego.
No, ate nani amefinya dawa ya meno kutoka juu?
Ati urahihinya utamũgũrũki. Ati kutoka juu unafinya kama wazimu.
Oh my God.
Ati wewe ni mke wa nani? Oh my God.
Can I teach you? Allow to overlook things.
Yaani uonyeshe shetani. Oh, iseme.
Kuna haja gani ukute kuna mtu ama mnyama amejisaidia hapo nje, ushinde ukiangalia.
Hapo.
Na nani amejisaidia hapa? Si ni uruke, overlook.
Shatamako. Remasheka.
Fagia uiende uitupe na uendelee na maisha. We are blaming each other, complaining, fighting instead of asking for forgiveness.
Oya.
Lakini nikwambie la mwisho kabla hujamalizia kusoma ili tufunge ibada ya leo. Hakuna kitu kigumu kwa mwanadamu kama kusema pole.
Pole.
Kusema sorry. And guy, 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 guy.
Sema ni sorry.
The most difficult thing. Na hii simu yako mbona inaleta matatizo?
Hili lisimu linasema mambo kadhaa.
Mbona linaleta matatizo?
Endelea na kuhubiri.
Basi niendelea kuhubiri. Sikia, most difficult thing for me and you, for human beings, ni kuomba msamaha.
Ni kweli.
Kusema pole, nimekukosea. Wengine tumezoea kusema na yaishe.
Na yaishe.
Yaishe si kuomba msamaha.
Kusema yaishe si kuomba msamaha.
Ni nini naisha? There is a difference between saying I'm sorry na kusema yaishe. Yesu peke yake ndiye alisema yameisha msalabani.
Na sisi tunasemanga yaishe basi.
Na yaishe gani?
Yaishe.
Yaishe gani?
Yaishe.
Unapaswa kusema nimekukosea, naomba msamaha.
Ah. Kwanza wanaume wewe, tulia. Kwanza wanaume katika ndoa.
Andu tigana maundu macio. Wewe tigana maundu macio.
Katika ndoa. Tigana maundu macio Aigua nĩ tumire hau.
Hiyo siku omba msamaha. Unapaswa kumwambia baby, I'm sorry.
I'm sorry.
Hata si lazima uelezee.
Hata usimuite vitu mingi.
Mwambie I'm sorry.
Sema tu modo wako. I'm sorry.
Forgive me. I'm sorry.
Just forgive me.
Hiyo itaponya moyo wa mtu.
Na sasa na hii ingine I'm sorry yenye umeambiwa, lakini baada ya masaa kadhaa ona weko meno.
Unarudia. Wakati utapona magonjwa wengi hapa, na depression, na stress, na sukari, na nini.
Stress, diabetes.
Ukifanya tracing, uangalie nyuma, ni kubeba machungu na mabaya na makosa ya wengine.
Ni watu wako na ni watu wako na overload.
Mwili ukakorogeka kwa sababu mwili hau understand unataka nini. Ngoja nifutwe kazi.
Ehe.
Jogona akaniita nugu. Yaani umeandika list. Learn to forgive and forget.
Learn to release. You release the pain.
Kwa sababu you will qualify.
Oh my God.
Hata hii tunaomba msamaha ya Mungu tusamehe makosa ya dunia, makosa ya corona, makosa ya mataifa. Si tunaomba Mungu atusamehe. Let me take you back.
Mr. Muturi, God bless you.
Let me take you back.
Take them.
Let me take you back.
Take them back.
Kabla hujamwambia Mungu atusamehe makosa yetu kiulimwengu na kidunia, wewe tafuta makosa yako mwenyewe.
Aha. Tafuta yako.
Yale umekosea watu, enda uombe msamaha. Na wale ambao wamekukosea, waombe msamaha.
Waombe msamaha. Tell them.
Tuanze hapo. Ni wazazi wako, wasamehe. Hata kama unaona ni wao walikosea, waambie hiyo maneno, mimi nimewasamehe. Na ni wao walikukosea. You ask for forgiveness even where you know it is them that went wrong. That is the only way we'll be healed on personal levels. Am I talking to someone?
Sometimes we don't want to be on the losing end. Sisi hatutaki kuwa ni sisi tunapoteza, like how now?
Hutaki kuwa na hutaki kuonekana mjinga.
Ego yangu yani mimi venye I mean mimi nipigie mtu magoti.
Nimpigie mtu magoti.
Mimi.
Ndamenya ũrĩa njĩkire.
Ndamenya ũrĩa
Nikijua vile alifanya kazi nifutwe. You will remain at one position if you don't release and let these things go.
Oh my God, you have to learn how to release and move on and let God.
I'll tell you. It doesn't matter. Let me tell you. Na msifikirie ni mchezo tuko nayo hapa. I'm telling you the truth. Jizoeshe kuangusha mizigo chini.
Ni kweli.
Weka mizigo chini.
Tigana.
Otherwise ukibeba utakuwa tractor ama lori imebeba matakataka. Na lori ikibeba matakataka Ni harufu mbovu, mzigo.
Harufu inzi, muzigo.
Yaani tulikunduthiaga wewe hausongi mahali popote kwa sababu umebeba watu.
Wewe unakuwa ukiingia mahali stinking.
Watu hawakutaki kwa sababu wewe ni mtu wa grudge. Kwanza grudge na mamudi. Wewe ni mtu wa grudge.
Hata kuna wengine wanatuona hapo.
Niko nakuaga na grudge.
Kuna wengine hapo wanatuona wanasema, "Rĩu nona ngoma ĩrĩa ndameneire rwĩmbo rwakwa na ndĩahũrĩire."
Ona nende grudge. Ndiahũrire. Huyu ni grudge na yeye sana. Hata huyu pastor nilienda kanisani kwao ni kuombewa si kuombewa. Huyu niko na grudge na yeye. Wao unaishi na grudge. Let me tell you, you remain at one position. Dunia sikiza, wananchi sikizani.
Move on.
Achilia mizigo, omba msamaha, samehe watu wenu, move on. It doesn't matter what they did to you. Walikutesa, drop them.
Drop that deep work.
Angusha mzigo.
Hiyo ambayo haikufanyika achana nayo.
Forgive us our sins as we forgive all those sins against us.
Forgive us our sin as we forgive those. Oh my God.
Sababu kama wewe ni mkosaji, lazima kuna watu wanakukosea pia.
Oi.
Soma mstari wa mwisho.
Lead us not into temptation.
Lead us not into temptation. You know what that means? Direct us. Sisi ni watumumu. Watumumu ni?
Tusiingie ni visiwi, eh?
Watumumu ni viziwi.
Vipofu.
Wewe hapo ulikuwa unataka tupotee. Eh? Leaders means directors.
Yaani mimi sioni njia.
Unajua, wacha nielezee vizuri mtu aelewe.
Sijui ni wapi.
Unapotaka kufanya biashara, lazima uwe unajua ni biashara gani utafanya na usifeili.
Niguo.
Okay? Kwa hivyo unahitaji information kuhusu hiyo biashara.
Ni kweli.
Ukifanya biashara kama haujaongozwa, utachomeka. Kwa sababu utainvest mahali hauwezi, the wrong business, right?
The wrong way, the wrong place, the wrong business.
Ukitaka kuoa ama kuolewa, unahitaji kuongozwa, kwa sababu unaweza enda kwa macho yako ujipate umeolewa ama umeoa the wrong person.
Niguo. Ni kweli.
Maisha haya, hata kuamuka asubuhi uende, kuamuka tu uanze shughuli, unahitaji mwongozo, kwa sababu unaweza pita njia ambayo mapepo yamekaa ama njia ambayo accident ziko.
Oh, nikuulize, kwa hivyo macho yangu tu haitoshi.
Macho yako hayatoshi. And by the way, ujua hayatoshi. How far can you see? Tukiwa hapa.
Oh, haya haya kabisa ini kare.
Oh, haria. But how far can you go? So you can go far.
Yes, I can go further than that.
Tuseme Ann, you can go farther than you see.
Yes.
So what you need ni kuwa na mtu ambaye anaona zaidi ya mahali unaona.
Aniongoze.
Na yeye anaweza jua that is it.
Awe ako mbele yangu.
Ann, Mungu ana uwezo wa kujua Ann anaenda Murang'a kutoka Nairobi.
Oh yeah. Oh yeah.
Na Ann amejua barabara ni moja kutoka Murang'a Kenol, kutoka Nairobi Kenol Murang'a. Lakini Mungu kwa sababu anaona kwote na wakati wote, akajua pale mahali fulani kuna mapepo fulani anangojea watu yafanye accident. Ann, kwa sababu umempa Mungu akuongoze, akakugeuzia njia, akakupitishia another barabara, akakuongoza, you follow another route that is safer. Let me tell you how.
But to the same destination.
Na utafika Murang'a tu, utafika tu. Hujawahi kuwa barabarani hivi kwa stage umesimama, matatu ikaja, kitu kikakwambia usiingie, na ukakosa kuingia. Baadaye after 1 hour ukasikia hiyo matatu ambayo haukuingia ilifanya accident na ikaua. You know what happens? Lazima uzoee kumpa Mungu maisha yako unapotoka kwa nyumba. Unamwambia lead me not into temptation. Kwa hivyo kama kuna matatu ama kuna gari ama kuna mahali nitaingia na pawe na matatizo, niongoze nisipite mahali hapo.
Lead me, Lord. Niongoze. Niongoze.
Kama kuna mahali kutapigwa na bomb blast mahali fulani ama terrorist, Mungu niongoze nisiingie hapo. Kama hata sasa mimi namuomba Mungu, kwa sababu bado tunafanya shughuli zetu hapa, hata si hapa tunahubiri. Mungu usiruhusu mahali tuko kuwe na corona.
Kuwe na corona. Sababu si kwamba ati upitii mahali kuna hizo virusi.
Tuepushe. Iko.
Umepitia.
Mungu tuepushe.
Hata mara nyingi umeguza, ukaenda ukanawa zikapotea tu.
Mungu tuondoe barabara ya matatizo.
Oh yes, Lord.
Lead us not into temptation. What is temptation? Temptation ni majaribu. Ni majaribu. Kuna ndugu aliniambia yeye huomba Mungu sana barabara ya kwenda nyumbani kwake isiwe ni karibu na baa, kwa sababu majaribu yake mengi ni ulevi.
Kirabu.
Sasa yeye hufunga vioo na anaweka lock, anafika nyumbani.
Ehe. Anaweka
Na Mungu amemsaidia kihivyo. Yaani haingii kwenye majaribu ya vitu ambazo vinaweza kumuangusha.
ya pombe.
May God save and rescue you. Hata wakati muko nyumbani, kwa sababu muko nyumbani najua Mungu asiwaweke kwenye majaribu ya kukula sana, mtoke hapo na magonjwa ya kunonana.
Oh my God.
Those are temptations.
Unaona? Uanze kuenroll gym.
Uanze kuenroll, sijui nimekuwa overweight, sasa sijui nimeanza kupatwa na pressure. We are praying, Lord, lead us not into temptation. We know the world is full of temptations.
Oh my God.
We know the world is full of evil traps. We know the devil has set so many traps to finish the men and women of God. When we have God, we will not fall into temptations.
Director anasema tumalize.
Tumalize.
Sasa akisema tumalize.
Tumemaliza.
Sasa nikwambie hivi.
Tumemaliza.
Kuna wengi ambao wanatutazama, hata sisi tukiwemo, tumejiongoza sana. Mara nyingi ulifanya jambo ukifikiria hilo ndio nzuri sana, ukajipata kwa shida.
Kujiongoza.
Hujawahi saidia mtu na ulikuwa unamsaidia ukapata pesa imepotea.
Imepotea.
Yaani Kwa roho safi Zimepotea.
Ulimpatia tu kwa roho safi. zimepotea.
Maybe ulikuwa na kaidia, ukifikiria ni kaidia kazuri, kanarudi kanakuletea matatizo.
Matatizo.
Ni kwa sababu ulijiongoza. Mchana wa leo tunapoenda kukamilisha ibada yetu, na ukumbuke hii ni ibada kamili.
Kamili.
Tunaenda kuomba pamoja na wewe.
Amina.
Wewe ambaye ungehitaji Mungu akuongoze tena. Manake ni mambo mingi, hata unaweza kujiongoza kwa investment. You can lead yourself into something and later in life you regret. Unasema mimi afadhali singeolewa, afadhali singe, afadhali. Hata kuna watu katika ndoa, wakati ambapo mnapata mtoto, huyo mtoto anarudi kuwa tatizo katika ndoa yenu.
Tatizo.
Maybe anazaliwa akiwa na shida, mnaanza kusema I wish hata tungegojea, haunge conceive kwa wakati huu. Mambo yote yanahitaji the leading of God.
Of the
Unahitaji Mungu akuongoze, unahitaji Roho Mtakatifu akite kambi katika maisha yako, ndio kila siku anakuongoza.
Akuongoze.
For the Bible says that the steps of a righteous man are ordered by God.
By the Lord.
How are they ordered? When your steps are ordered, it is not that you are ordering yourself. Unajua kuna wakati unabishana, unasikia huyo ndimwitaga muthigari, kuna hiyo dhamira yako wakati ambapo inakwambia usifanye hiki, unang'ang'ana, unang'ang'ana, Yani you want to contend with God, you want to contend with the leading of the Holy Spirit.
Unakosa kuitii.
And today as we are going to pray, tunaenda kuomba kwa sababu yetu na kwa sababu yako, tuambie Mungu achukue usukani tena. We surrender our lifestyles to God.
Hallelujah.
We surrender our steps to God so that he guides us to the right things.
Hallelujah. Hallelujah.
Maybe umekuwa ukiomba Mungu kwamba unataka kufanya jambo fulani. Ni vizuri wakati ambapo unaomba unamwambia Bwana niongoze kama hiyo njia. Oh, the Bible says kuna njia ionekanayo salama, lakini mwisho wake ni mauti. Kuna njia unaweza angalia uone hii njia nitapitia, huyu mke nitaoa, huyu mwanaume atanioa, hii biashara nitaanza. Lakini jinsi ambavyo uliona pale mwanzo, ikuwe huko katikati kuna mambo mengine. Oh my God. Ukue maybe umekutana na mtu, mmefanya urafiki, hata maybe he's a man and you are a man and you are a woman and she's a woman, mmekuwa marafiki, lakini katika hiyo njia yenu ya kuwa marafiki kuna mambo mabaya ambayo yatakuja kutokea na kuzaliwa katika uhusiano wenu.
Yamezaliwa.
Maybe umewahi fikiria kuweka biashara fulani, but katikati ya hiyo biashara kuna mambo ya giza ambayo huendelea ndani na hujui. You need the leading of the Holy Spirit.
Haujui. Of the Lord. Oh, hallelujah.
Oh my God.
Oh, hallelujah.
How I wish that you can lift up your hands wherever you are, uanze kujiombea, uanze kuintercede for yourself, uanze kuambia Mungu, Mungu, nimeenda kando na njia zako miaka nyingi.
And we pray. Gracious God, gracious God, hear us, oh God. Lead us, oh God.
Lead me now. From this time, oh God, guide my footsteps.
Guide us, oh God. Be my father, be my provider, be my protector.
Let me go in the right way. Nipitie njia ambazo ni za haki.
Take preeminence, oh God, in my life, in the name of Jesus.
Oh my God, in the name of Jesus. Lord, take preeminence in my life.
I pray that God, you may lead and guide me, protect and provide in the name of Jesus.
Lord, lead my steps. Guide my steps, O Lord.
I pray that God, you not let me go under, you not let go fall, you not let me to lose track in the name of Jesus Christ.
Guide my steps, Jehovah. Lord, in my work, O Lord, guide my steps. Lord, guide my steps.
Sisi pamoja na hawa Bwana, hautaachilia tuanguke kwenye shimo, hautakubali tuanguke kwenye mitaro na uharibifu Jehova.
Lord, guide my steps. Oh God. Bwana, elekeza miguu yangu kwa njia iliyo sawa. Hautakubali Bwana mitego ya shetani inipate.
Bwana, utahakikisha kwamba tumeokolewa katika jina la Yesu Kristo na tumepona in the name of Jesus Christ.
Hautakubali Jehova Mungu magonjwa yanipate. Hautakubali Jehova Mungu ulaghai unipate. Bwana, utaniongoza Jehova Mungu, niongoze nifike salama.
We pray that you be my Father, be my Father, oh God. Be my Father, kuwa baba yangu kwamba una uwezo wa kuzungumza na mimi, una uwezo wa kuzungumza na mimi, na kuomba Jehova ya kwamba utaachilia ufalme wako uje, utukufu wako, nguvu zako, mamlaka yako Bwana, your providence will come to me in the name of Jesus Christ, na uje na baraka na uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Niongoze Mungu wa Israeli, niongoze katika ndoa yangu, niongoze katika biashara yangu Bwana, katika malezi ya watoto wangu, niongoze Bwana katika fedha zangu, hata matumizi Jehova, niongoze Mungu wangu Bwana, wacha nisitende mambo ambayo ni kinyume na mapenzi yako Bwana. Niongoze, niongoze, niongoze Bwana, niongoze, niongoze Mfalme, ongoza mtazamaji wetu Bwana, Lord, lead his or her steps, oh dear Lord.
We thank you Lord. Thank you. Oh yes, oh yes.
Bwana anahitaji kuongozwa na wewe. Kuna wengi ambao wanatamani ndoa, Bwana waongoze.
Waongoze Bwana.
Ambao wanatamani biashara, Bwana waongoze.
Bwana waongoze.
Ambao wanatamani kwenda nchi za nje, Baba yangu waongoze.
Ndio Bwana.
Mungu wangu, wanaotamani maisha mazuri katika ndoa, waongoze Mungu wa Israeli.
Ndio. Lead them, O God.
Jehova, kunao wanatamani kulea watoto, waongoze njia iliyo bora.
Oh, lead them. Guide them, O God.
Oh Lord God Almighty, kunao wanahitaji kufanya investment. Dear Lord, guide them.
Guide them.
Bwana, usipowaongoza njia yao itakuwa na giza, hawatafika mahali ambapo wametamani.
Ndio Bwana.
Jehova, tunakulilia mchana wa leo ya kwamba ukatuongoza miguu yetu Bwana.
Hallelujah.
Jehova Mungu, neno lako likawa taa ya miguu yetu, ili Jehova tusiweze kuingia katika mashimo.
Hallelujah.
Adui ana mitego mingi, anatutega katika mambo tofauti tofauti.
Oh yes. Ndio.
Wakati mwingine mambo yanaonekana sawa, lakini sio sawa.
Oh yes.
Jehova, fungua macho yetu.
Ndio Bwana.
Jehova, tufungue mawazo yetu, ili mfalme tunaona njia iliyo bora.
Hallelujah.
Utuongoze Mungu ishie milele.
Hallelujah.
Hata wakati huu Jehova ambayo dunia imejaa giza, tuongoze Mungu wetu.
Tuongoze Bwana. Lead us, O God.
Tuongoze mfalme. Katika matumizi ya fedha Bwana tuongoze.
Tuongoze Jehova.
Katika kutengeza urafiki Bwana tuongoze.
Tuongoze Rabii.
Katika kuchagua wapenzi tuongoze Bwana. Katika kuchagua aina ya kazi na biashara tuongoze Bwana.
Hallelujah.
Katika kuchagua mambo ambayo tunataka kufanya na maisha yetu, Lord, leaders. Kuna wengine hapa wanatazama wangehitaji kufanya course tofauti tofauti, Bwana uwaongoze.
Lead us, O God.
Mungu wetu, kunao ambao wana contemplate wanunue nyumba, wanunue gari, wafanye nini na fedha zao.
Waongoze Baba. Waongoze Bwana.
Bwana waongoze.
Lead them.
Mungu wetu, kunao ambao Jehova wanahitaji kuongozwa katika ndoa zao, wanahitaji kuhama, wengine wanahitaji kubadilisha nyumba, wengine wanahitaji kuhamia estate zingine. Bwana uwaongoze.
Lead them, O God.
Bwana uwasaidie katika jina la Yesu Kristo.
Lead your people.
Tunaomba Mungu wetu hata nasi tunapoendelea na hii ibada na tunapoendelea Jehova Mungu na hii ministry ya online, guide us, dear Lord.
Oh yes. Lead us.
Show us the way.
Oh yes.
Lead us, Jehovah.
Hallelujah.
Direct us, dear Lord. Let us not be our own directors, but Lord, direct us from heaven. And Jehovah God, we are going to reach our destinations.
Ndio Bwana. Hallelujah.
We give you praise and we give you honor.
We give you honor.
For it is in Jesus' name we pray and believe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, sifa na utukufu ni kwako.
Yes, Lord.
Ubaki Baba yetu kwamba chochote tunachokihitaji kipatikane kwako.
Amen.
Dunia zima uilinde, ulinde mataifa, vijiji na nyumba na familia.
Yes, Lord.
Hata Bwana hawa waliotubariki na mahali pa kufanyia live, pia na wao na wafanyikazi wao, Bwana naomba uwabariki.
Amen.
Ulinde mali yao na biashara na maono yao.
Yes, Lord.
Wale ambao huja online kila wakati na wale hutusaidia kufanya sharing ya this platform, pia uwabariki. Waongoze viongozi wetu wanapojaribu kung'ang'ana na pandemic. Mungu wape hekima, na kama vile mtumishi wako alivyoomba, sisi zote tuongoze. Our Father who is at in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power and the glory, forever and ever. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. God bless you.
Thank you, Thank you, Jesus.
Haya, tumemaliza ibada. Bwana wabariki. Ninaona kuna wengi hapo.
Kuna wengi naona.
Tumeomba maombi ya jumla. Kama hujaokoka unaweza kuja inbox tufanye yale maombi yako binafsi kama hujaokoka, ungetaka kumpokea Yesu Kristo. Na kama una tatizo lingine, visit us. Namba zetu za simu ziko pale, Ziliwekwa.
Ziko pale. Yeah, ziko.
Namba za simu yangu iko hapo, ya mchungaji Ann Warulens iko hapo.
Yes.
Kumbuka kutoa sadaka yako tunapomaliza ibada, na Mungu akubariki.
Ni kweli.
Wale ambao wamekuwa wakitusupport na kununua bundles, Mungu awabariki.
Nunua bundles.
Tunawapenda na maji na nini. Our technician upande ule mwingine, director wetu abarikiwe pia.
Abarikiwe.
Mungu awabariki.
Amen.
Tutaonana hapa Tuesday.
Tuesday.
Tutakuwa hapa. Lakini leo saa 10:30 niko na interview Kikuyu Diaspora Media.
Media.
Ile nchi za ng'ambo. Nitakuwa na interview huko. Bwana awabariki sana.
Amen. Salome wa Canada, na kuona katika upande mwingine wa okay.
Anasema Salome anasema, "Tell Sir James I'm looking forward to hear him again preach at Kikuyu Diaspora Media." Esther Lemeria, God bless you, Pastor Ann and Sir James. Huyo ako Dubai. Eunice Blessed Njoroge from Senegal anasema, "Thank you, pastors, for being a blessing to us." Jogona Jane, Eunice Blessed, aona Ann Jimmy, Maxi Steve Shege ule wa UK, Milka Muturi, God bless you. Hao wote wako mitamboni na wameendelea kuwa nasi tangu tulipoanza. Maggie Wams, God bless you. Mwingine hapo naona ni nani? Helen Wamoyo Mureithi, Joram Geroro. God bless all of you. May the Lord do you well. Tunashukuru sana.
Kuna wale wako pande ya Sir James Nilikuwa nimeona wengi wengine wameenda.
Ministries. Ama ni Sir James Kenya?
Maggie Paul, Noni Noni, Andrew Wagro, Grace James alikuwa Mbiugugi nimemwona, Nanu Roberts, Kelvin wa Mary, I'm sick, pastor, pray for me.
Mary Lincoln.
Kelvin wa Mary, Jehovah Rafa, mahali popote ulipo na mahali panakuuma, akunyooshe mkono.
Ponyo. Amen.
Receive your healing.
In Jesus' name.
May you be cleansed in the name of Jesus, from the top of your head to the sole of your feet.
Of Jesus. To the soles of your feet.
May you be healed in the name of Jesus.
Amen.
Ugonjwa wa kuambukizwa, wa kuletwa, ugonjwa wa infection, wa damu, wa maji, wa mifupa na wengine walio na magonjwa hapa, we declare healing in the name of Jesus Christ.
Tunanena uponyaji kwa jina la Yesu. Amen.
Receive your healing now in the name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Mungu awabariki. Asanteni sana. Tunaweza ondoka sasa.
Yes, you can remind them to like Sir James Ministries page on Facebook na page.
By the next week tutakuwa tunaenda live na hiyo page. Tujaribu.
Tunaweza jaribu.
Tutakuwa live kwa page ya Sir James Ministries.
Ni kweli.
Enda ulike.
Enda ulike. Waambie mtu, aambie mtu. Enda ulike pia Ann Lawrence a page.